Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Mada ya leo ni tofauti ya HIV na AIDS, yaani VVU na UKIMWI. HIV ni Human Immuno Virus, ni virus, na AIDS ni Acquired Immunodeficiency Syndrome, yaani VVU ni virusi na UKIMWI ni ukosefu wa kinga mwilini. Sasa hii VVU au virus au hii HIV virus mara nyingi inashambulia kinga za CD4, seli za CD4 mwilini mwa binadamu, na ni virusi vinavyoingia mwilini, yaani HIV niseme kwamba ni virusi vinavyoingia mwilini kwenye mwili wa binadamu. Vinapoingia mwilini mwa binadamu vinashambulia mfumo wa kinga ya mwili na hasa seli za CD4. Na mtu anaweza akaishi na VVU kwa muda wa miaka mingi. Hapa niko kwenye HIV. Yaani mtu anaweza akaishi na HIV au VVU kwa muda wa miaka mingi endapo atakuwa ametumia dawa za ARV au ART, antiretroviral therapy. VVU vinaweza kudhibitiwa kwa kutumia dawa za ARV. Na mtu mwenye VVU anaishi maisha ya kawaida. Yaani mtu ukiwa na VVU anaishi maisha ya kawaida, anafanya shughuli zake kama kawaida, shughuli za maendeleo, atasoma, ataoa, atapata watoto, ataolewa, atapata watoto wasiokuwa na VVU. Hii ilikuwa ni kwenye mtu anayeishi na HIV au VVU. Sasa mtu anayeishi na AIDS, mtu anayeishi na AIDS tayari ana VVU. Sasa AIDS kama nilivyosema mwanzo ni Acquired Immunodeficiency Syndrome. Ni hatua za mwisho ya maambukizi ya VVU. Naomba nieleweke. AIDS au UKIMWI ni hatua za mwisho za maambukizi ya VVU. Hutokea sana pale VVU vikiwa vimeharibu sana kinga ya mwili. Yaani VVU vimeingia mwilini mwa mtu, alafu huyu mtu hajabahatika au hajabahatisha kupata dawa za ARV ili kuvifanya vile virusi vifubae mwilini mwake. Kwa hiyo matokeo yake vile VVU sasa vimekwenda kuharibu hasa mfumo wa kinga yake ya mwili. Zile seli za CD4 zimeharibiwa vibaya sana. Kwa hiyo unakuta sasa mtu anapata nini? UKIMWI, yaani ni hatua za mwisho za maambukizi ya VVU. Alafu mtu huanza kupata magonjwa nyemelezi, opportunistic infections zinaanza kumnyemelea huyu mtu. Kwa mfano magonjwa kama ya kifua kikuu. Sasa naomba nieleweke, sije mtu ukamuona mtu labda anasema ana kifua kikuu tayari ukaanza kumuhisi kwamba ana VVU. Hapana. Hapa mimi naizungumzia tofauti ya VVU na UKIMWI au HIV na AIDS. Kwa hiyo niko kwenye AIDS au UKIMWI. Magonjwa yale nyemelezi unakuta kwa mfano mtu anapata kifua kikuu, mtu anapata ugonjwa wa kuharisha mara kwa mara. Unaona, kuharisha kunakuwa ni kuharisha sugu, hakuishi, unaona, na kunamsababishia mpaka apoteze hata ule uzito wa mwili wake unabadilika. Mtu anapata nimonia, unaona. Hii inatokea kama mtu mwenye VVU Amechelewa kupata matibabu. Hali hii itatokea ya ukimwi, yaani hali ya ukimwi inatokea endapo mtu aliyepata maambukizi ya VVU amechelewa kupata matibabu, amechelewa kupata dawa za ARV, ndiyo tiba ya VVU. Kwa hiyo endapo huyu mtu amechelewa kupata ile tiba, basi anakwenda anakwenda, hivi VVU viko mwilini vinaendelea kushambulia kinga yake ya mwili taratibu, yeye bila kujua, pengine hajaenda hata kupima. Basi anaanza tu, naumwa hiki, ninaumwa hiki, ninaumwa kile, yani mwili unageuka kuwa ni jalala la magonjwa. Anakuwa anaumwa hata akitibiwa haponi. Naona. Kwa hiyo ndo amefikia sasa kwenye hatua zile za ukimwi, ndio maana anasema hatua ya mwisho ya maambukizi ya VVU. Sasa mtu aliye na HIV sio kwamba ana ukimwi, hapana. Ana HIV tu, ana VVU mwilini, lakini hana ukimwi. Lakini mtu mwenye ukimwi ana VVU au ana HIV. Umenipata hapo sijui? Mtu mwenye HIV sio lazima awe na ukimwi, lakini mwenye ukimwi ni lazima ana HIV. Bila shaka hapo nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo hata unapomwambia mtu fulani ana ukimwi, hana ukimwi, ana maambukizi yanayosababisha ukosefu wa kinga mwilini, hajafikia kwenye ukimwi, ana virusi mwilini mwake. Kwa hiyo hicho ndicho nilichotaka nikizungumzie leo, tofauti ya HIV na AIDS. HIV ni human immunovirus, ni HIV ni virus au VVU ni virusi. AIDS ni acquired immunodeficiency syndrome, yaani ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye channel ya Pedals and Roses Stories. Asanteni sana.